Me introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Tulipo mbele yenu ni familia ya Emmanuel Mbise. Amina. Tunamfahamu huyu ni kaka yangu watatu kuzaliwa katika familia yetu, anaitwa Paulo Mbise. Amen. Na huyu ni mtoto wake anaitwa Ima Paulo Mbise. Huyu ni dada yangu watano kuzaliwa, ndio naye mfuata, akitoka huyu ni mimi, anaitwa Joyce Mbise. Amen. Mimi ni wa mwisho kuzaliwa, naitwa Silas Mbise. Kaka yetu wa nne yuko kwenye majukumu Tanga, na dada yetu pia amesafiri ameenda kwenye majukumu mengine Kigoma. Amen. Na huyu ndio kaka yetu mkubwa wa kwanza kuzaliwa. Basi atamalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi kabla ya kusema jambo lolote, naomba nimshukuru Mungu kwa sababu leo tarehe 22 mwezi wa 7 ni siku yangu ya kuzaliwa. Imenikuta nikiwa nyumbani mwa Bwana, namshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuokoa muda, naomba tuende tu moja kwa moja kwa jambo ambalo limetusimamisha mahali hapa. Tarehe 9 mwezi wa 7 baba yetu mzazi alitutoka. Tunamshukuru Mungu. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu atakutupatia baba, alafu kuwa na baba kwa kipindi chote mpaka Sila anasema yeye ni wa mwisho, alafu yuko hivi. Kwa miaka yote hii tumekuwa na baba. Mimi nilitangulia kuwa na baba, wengine wakafuata mpaka Sila naye akatangulia kuwa na baba, akafuatia kuwa na baba. Tunamshukuru Mungu. Wako watu ambao siku wanazaliwa siku mbili mzazi wao wanaondoka, lakini Mungu alitusaidia, baba yetu akawepo akatulea. Tunamshukuru Mungu. Hakuna ambaye hajachapwa na baba yetu. Kila mtu amechapwa. Mimi na alama hapo kwenye mguu ya baba kunichapa, lakini ya kunitengeneza niwe hivi nilivyo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka baba kila jioni alikuwa anatuweka, alafu tunafanya ibada, alafu kuna mistari anatukaririsha maneno yale mengine yanaimba mpaka leo tunapokuwa watu wazima. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu. Tunamshukuru pia Mungu kwa sababu ya mzee, kwa sababu alituonyesha njia ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yeye kuokoka, hakutulazimisha kuokoka, ila alitufundisha, na kila mmoja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba niliishi na wazazi wangu na hawa tuliishi pia na wazazi wetu, lakini ilifika siku tulienda kwa wachungaji wetu ambao tulizoea kwenda kama wanafunzi wa Sunday school na watu wa Sunday school, tukamwambia mchungaji, leo tunataka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akatusaidia tukaokoka. Labda hapo tu niwaambie wadogo zangu na watu wengine ambao wanakuja kanisani kwa sababu mzazi baba na mama anakuja, hawezi akakwambia uende Katoliki uende wapi, atakuleta huku huku, lakini una wajibu wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunamshukuru Mungu pia, hata kilipotokea kifo cha mzazi wetu, Mungu alituonekania kwa njia za ajabu sana. Hatuna fedha, lakini Mungu alileta fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini zaidi ya yote tuliona pia watu wa Mito ya Baraka, Joshua Generation, walikesha na sisi siku zote. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Joshua Generation. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jerusalem Choir, pia walikuwepo wakichukua. Watu hawakuelewa sasa ni msiba, ni sherehe, ni vitu gani, lakini walikuwepo wakati wote. Wakina Mama Sudi, wakina nani, waimbaji binafsi walikuwepo wengi sana. Na yule dada anayejitingisha tingisha alikuwepo, ni ndio mara ya kwanza kumuona. Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli. Tukasema hatuna vitu vya kufanya, tutakuja hapa tumrudishie Mungu shukurani kwa aliyotendea. Lakini zaidi yote tulipoenda makaburini pia bishop akasema hapana, mnataka nini? Tukakuta fuso limeshatangulia kule, wameshaweka vitu, wameshafanya vitu. Tukasema hapana, tunahitaji kuja mahali hapa pia kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo tuna kitu kidogo cha kumwambia Mungu asante kwa yale aliyotutendea. Asante.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi leo naona kama niko kwenye familia ya Mbise. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kitu kidogo nataka kumshukuru Mungu. Tulikuwa na mkutano kule Sumbawanga kama wanafunzi wa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam, watu kama 81, lakini Mungu ametenda mambo makuu sana na kila sababu ya kumtukuza Mungu. Maana watu wengine tulikuwa tunawafuata kwenye vilabu, tunawahubiria huko vilabuni, wanaacha ulevi, wanamwaga pombe, wanakuja kwenye mkutano. Wengine wana magonjwa ya kansa, mwili mzima umeharibika, lakini mnamwekea mkono mtu, mnanena, Mungu anafanya jambo, yule mtu anakuwa mzima kabisa. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya jambo kama hilo. Amen.
Amen. Amen. Karibu familia ya Azori.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yenu hii unaiona mbele yenu ni familia ya Mr. and Mrs. Azori Maganza. Mimi naitwa Bwana Azori na huyu ni mke wangu anaitwa Tabitha Luanja Tabitha Maganza, na huyu ni mtoto wetu first born anaitwa Andy, na huyu pia ni binti yetu anaitwa Rose. Amen. Nimesimama mbele yenu wiki iliyopita nilipata taarifa ya msiba kutoka kijijini ambako baba yangu alikuwa amefariki. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilinishtua sana, lakini namshukuru Mungu, niliongea na viongozi wenzangu kwenye idara ya Injili, wakawa wamenitia moyo sana, nikawa nimesafiri nimeenda kule kwa ajili ya maandalizi ya kumhifadhi mzee. Lakini kilichokuja kunishtua sana na mpaka leo nimesimama mbele yenu, nilikuja kujifunza kitu kimoja kwamba unaweza ukawa na kila kitu, unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na mali, unaweza ukawa na marafiki, unaweza na kila kitu, lakini kitu kikubwa ambacho nahisi mtu unakihitaji kuliko vyote, unahitaji neema ya Mungu ama unahitaji kibali mbele za Mungu, na Mungu atakuinulia watu. Hakika Bishop tu nikuhakikishie, ule tena haukuwa ni msiba. Yaani nilishtuka nilipokuwa kwenye msiba pale, Bishop akawa amenipigia simu akaniambia tuombe. Kwa kweli alinitia moyo sana, lakini pia nikawa nimelala usiku kwenye msiba, tuko katika majonzi ya kawaida, nikashangaa magari yanaingia. Sasa nakuja kuangalia, naona wamekuja watu wa Mito ya Baraka, zimekuja kama gari mbili au tatu. Akaja mchungaji Masanja Emmanuel Mgaya, alikuwepo mama Mchomvu, walikuwepo akina Ikupa Njela, alikuwepo Happy Mtitu na wengine wengi. Na Filipo ni mtangazaji wa kituo cha Upendo FM alikuwepo pale. Kwa kweli nikaa nimeshtuka sana, na sasa kesho yake nikaa nimeshangaa, nilikuwa najua tu ni msiba mdogo wa kawaida, lakini watu walijaa, yani walijaa mpaka kila mtu akawa anashangaa, hivi ni msiba tena ama ni tamasha, ni kitu gani? Sasa pia baba yangu kwa bahati mbaya alikuwa sio Pentecostal Church, yeye alikuwa ni Anglican. Kwa hiyo wakawa wamekuja na wakawa wamejiandaa kwa ajili ya taratibu za Kianglican kwa ajili ya kuaga mwili. Sasa tukawa tumemwomba mchungaji kwamba tunaomba, tuna mtumishi wa Mungu Masanja, ni mchungaji pia, ni mchungaji wangu, nilikuwa naomba pia atoe neno kwenye wakati wa nani. Wakasema hapana, sisi kwa taratibu zetu huwa hatuwezi kumkabidhi madhabahu mtu ambaye sio Mwanglican. Kwa hiyo akawa amehofu sana, nikajaribu tu kuwaomba tukiwa na Filipo pale, lakini baada hapo akasema basi okay, labda tutafanya tu kumpa kusalimia. Basi na kweli sasa alichokikosea, kabla hajaanza kutoa neno akasema ngoja, kuna wageni wamekuja kutoka Dar es Salaam, naomba nimpe Bwana Masanja ama Emmanuel Mgaya asalimie. Sasa Masanja pale hakufanya kosa, alipopewa mic pale pale kwa hiyo alichokifanya pale akasalimia. Sasa alipomaliza kusalimia akaanza sasa kupiga injili.
Yaani akaanza kuchemka, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Sasa watu wakaanza kushangilia kwenye msiba, watu wakawa wamejaa. Filipo sijui kwa wapi anaweza akashuhudia kidogo. Watu wakawa wamejaa, wakasema jamani, hivi yule ndo Masanja? Akawa amesimama sasa, amesimama kijiji kikaa kikubwa, watu wakaanza shughuli zao, wakawa wamejaa pale, wakawa tena sio msiba. Sasa baadaye mchungaji kama anataka kurudisha mic, akamwambia bwana, kwa jinsi watu walivyochemka hapa, hebu endelea tu maliza. Amen. Kwa hiyo akawa amehubiri, akahubiri injili tofauti kabisa na walivyokuwa anahubiri mahala pale. Na hakika baada ya kumaliza akasimama pale akaongoza kabisa na watu sana toba, watu wakaokoka. Yaani kwa kweli, yaani mpaka amekuja kumaliza akawa naaga, yaani nashindwa kuna vitu vingine kusema, kulikuwa kuna watu wakubwa sana viongozi wa serikali na nini, lakini yaani ilikuwa tena sio msiba. Na mchungaji sasa kutoka pale, kama bahati mbaya kesho yake kulikuwa kuna msiba mwingine. Sasa mchungaji Masanja akawa ameondoka, nikawa kama namtafuta hivi. Sasa mchungaji kusimama pale akasema, bwana, tulikuwa tumezoea kuhubiri kwa namna fulani, lakini kwa mahubiri tuliyopata jana. Amen. Akasema basi ngoja nihubiri kama alivyohubiri Masanja jana. Kwa hiyo akahubiri vile vile, na kuanzia kutokea pale akasema kuanzia leo tutakuwa nahubiri kwa mtazamo huu. Na wakawa wameniomba tu, mchungaji amenipa ujumbe kwamba kama inawezekana, walikuwa wanaomba kama watapata kibali kwako tukafanya mkutano wa injili pale nyumbani kwa ajili ya. Amen. Kwa hiyo nawashukuru sana na mengi, lakini naomba niongee kwa ufupi kwa kiasi. Kwa asanteni sana. Labda mke wangu kama neno fupi, na Philip aliomba kusalimia pia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kweli tunashukuru sana, mengi ameongea mume wangu. Kutokana na muda, kwa kweli hatuna zaidi ya kusema asante. Mungu awabariki sana.
Elsa Chazo yeye.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakaa sababu ya kumshukuru Mungu. Naitwa Esther Meshaki Mkemwa, Mrs. Ruyeye. Bwana asifiwe sana. Ila kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Ilikuwa siku ile ya Jumapili iliyopita, jiandaa na mume wangu kuja kanisani, ila mimi nilitangulia kwa sababu anapenda sana sifa, ni mvaa majoo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipotangulia mama alibaki nyuma, akasema, akawa nasikia sana, namwambia usiende kanisani. Akapiga sana ile sauti, akapanda basi tu kwa kujazi kwamba ona hii ni pepo. Kufika pale maeneo ya Vingunguti akasema hapana, akakumbusha kwamba unakumbuka kuna siku nikwambia usiende kule ziwani ukaenda upata ajali, usiende leo, ukasema rudi nyumbani. Kweli mume wangu kashuka kwenye gari akarudi nyumbani. Fika nyumbani kakaa, akasikia, akaona moshi mkali sana ndani ya nyumba. Akatoka nje akaona moto uko juu ya paa ya nyumba. Bwana asifiwe. Kuna sehemu kwa nyumbani kwao kuna michikichi, ila mato yake kuna mtu aliwasha moto, kumbe akashika moto mpaka liko juu ya paa ya nyumba huko juu, nje tai nani pale liko chini, moto huko juu mkubwa sana. Akaanza kuzima ule moto kwa maji muda mrefu sana. Basi akatokea jirani akaanza kumsaidia kuzima kwa mpira. Bwana asifiwe. Hadi muda wa saa 9 ndio moto kwa umezima. Kwa hiyo namtukuza Bwana kwamba nyumba yetu haikuungua, haikupata madhara yoyote ile. Kwa hiyo nataka kumshukuru baba mchungaji. Mchungaji, Mungu abariki sana kwa ajili ya ile sadaka ya ulinzi.
Amen.
Kweli inafanya kazi katika maisha yetu.
Amen.
Mungu abariki sana.
Asante sana Mama Richard yeye. Nigeukie madhabahu, niombe tu na wale ambao wangependa kusema hivi watatu, tuone kama hawa wametuwakilisha. Nashukuru sana sana kwa shuhuda hizi ambazo.